Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana Mwanamino TV, asante sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Shukrani zetu za kipekee zikuendee ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili on time kupokea taarifa mbalimbali. Kazi yetu ni kuhakikisha tunaendelea kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. This time naomba tuzichukue dakika 10 tu kutazama shows ambazo zimefanyika pakati, show za Diamond Platnumz pamoja na show ya Alikiba alofanya kule A-Town, Arusha, ambayo ilikuwa ni show ya Castle Light. Lakini Diamond Platnumz pia amefanya shows zisizopungua 3 hadi sasa kwenye festival yake ya Wasafi Festival. Sasa nataka kwa pamoja tujaribu kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vinaleta utofauti wa Alikiba na Diamond Platnumz haswa kwenye stage. Unajua mashabiki wamekuwa na hamu ya kuwa wanajua tofauti za watu wawili, na tumekuwa tukishuhudia mitandaoni watu wakipigizana kelele, kila mmoja akimmegea msanii wake na kumpa maua kwamba ndo anayefanya poa sana. Sasa vitu ambavyo mimi nagundua kwamba mashabiki huwa anashindwa kutofautisha ni msanii anafanya poa katika engo gani. Of course wote wawili hawa wanafanya vizuri sana, Alikiba na Diamond Platnumz kwenye upande wa shows kwa sasa, kila mmoja anapopata nafasi ya kupanda jukwani anaua kwelikweli. Sio show ndogo, sio show kubwa. Na bahati nzuri wote hawa kila wanachokifanya au kila show wanayofanya inakuwa ni kubwa. Sasa wanapopanda stejini wanakuwaje? Yani kila mmoja anakuwa na ukali wake kwa engo gani? So leo nataka tusitazame engo zote, lakini usinisikilize mimi tu, ni vyema zaidi. Yawezekana nikatereza sehemu, so wewe pia utakuwa nafasi ya mchambuzi. Unaweza kuniwekea comment yako kupitia sehemu ya comment kwa baadhi ya vitu ambavyo utaona kwa upande wa wasanii hawa, labda kuna mmoja nimepunguza kwa upande wake au nimeongeza sana kumpa maua. Lakini all in all, hii video haina ushabiki, ni video ambayo ipo kwa ajili ya kuangalia kati ya Alikiba na Diamond Platnumz katika hizi show ambazo wamefanya mwaka 2023, haswa kwenye hizi show ambazo ni za mwishoni kabisa, yani show ya Alikiba Arusha juzi na hii show ya Diamond Platnumz aliyofanya kwenye jukwaa la Wasafi Festival juzi. Sasa mi kabla sijachambua show mmoja baada ya mwingine, ningeomba kwanza uchukue sekunde kadhaa za kusikiliza wawili hao kwenye jukwaa. Umsikilize Diamond Platnumz, alafu pia umsikilize King Kiba, and then tuje tuendelee kuangalia hipi show ilikuwa kali na kila mmoja alitisha kwa engo ipi kati ya Diamond na Alikiba. Tayari umetazama show zote mbili, show ya Diamond na show ya Alikiba. Licha kwamba umetazama kwa ufupi, lakini tayari umepata idea ya kile ambacho tunakijadili katika video hii. Kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, nani mnyama kwenye stage na kila mmoja anatisha katika engo gani? Hiyo ndo mada yetu kuu katika video hii, na kama tayari wewe umepata idea, ni vyema zaidi ukiniwekea hapo kwenye comment. Hii video nategemea kuona comment nyingi sana. Siamini kama kuna mtu ataondoka bila kucomment, kwa sababu wasanii hao wana mashabiki dunia nzima, na naamini utaona itazama hapa. Kama si shabiki Alikiba, basi utakuwa ni shabiki wa Diamond Platnumz. So utaniwekea maoni yako hapo juu ya show hizi mbili, show ya Alikiba na show ya Diamond. Nani kiupande wako aliumiza sana au nani amekuwa akiumiza mara kwa mara anapopanda jukwani? Mi labda nianze kuichambua show ya Diamond Platnumz alafu nimalize na Alikiba.
Show ya Diamond Platnumz ambayo amefanya kule Sumbawanga, ukiachana na Sumbawanga, Wasafi Festival 2023 na labda show za Diamond since day one, amekuwa msanii ambaye anatumia ubunifu wa kiaina yake pindi anapopanda kwenye jukwaa. Diamond anazingatia sana ubunifu, licha ya kwamba kwenye Wasafi Festival 2023 wengi wanasema kwamba aliyeleta chachu ya ubunifu ni msanii Rayvanny, Next Level President, lakini mi naamini kwamba Diamond Platnumz swala la ubunifu kalianza hata kabla Rayvanny. Tumeona show nyingi ambazo Diamond amewahi kuzifanya hata kabla hajamsaini Rayvanny WCB. Amekuwa msanii ambaye anajiongeza sana kwenye swala la creativity kwenye stage. Naamini hata upande wa kuwapa airtime sana ma dancers, Diamond Platnumz ndo alikuja na kitu hicho. Yaani hadi tumeanza kujua kwamba huyu dancer fulani ana dance sana, anafanya vizuri ni Diamond Platnumz, na dancer wake Mose Iyobo ni moja kati ya dancers ambao alipata platform kubwa sana. Na ukiangalia kwenye upande wa show za Diamond, anazingatia sana ubunifu. Yaani anazingatia kuwa wa kipekee, wa kitofauti sana. Show yake ya msimu huu isifanane show ya msimu uliopita kwenye upande wa mazingira. Hata kwenye funga mwaka ya mwaka 2022 kufungua mwaka 2023, Diamond Platnumz ni msanii ambaye alifanya show ya kipekee, na amini ile ilikuwa ni show kubwa East Africa, na hadi leo hii sijaona show ya ambayo imevunja rekodi ile show ya Diamond Platnumz ya kufunga mwaka 2022 kufungua mwaka 2023. Katika masuala mazima ya kuzingatia stage kubadilika mara kwa mara, lakini yeye mwenyewe msanii kubadilika, anaweza kaingia kwenye wimbo wa kwanza wa pili yupo katika mtindo huu, lakini baadaye akienda anajibadilisha mavazi na nini, anakuja kitofauti. Kwa hiyo Diamond Platnumz anastahili kupewa maua sana katika hiyo engo ya creativity on stage, eh? Yani amekuwa akifanya mambo tofauti mbalimbali kwenye jukwaa. Anahakikisha Diamond kwamba kila anapofanya show yake anazingatia show hii isifanane show iliyopita kwenye upande zaidi wa jukwaa, stage linabadilika. Wasafi Festival tokea imeanza mpaka leo hii imeweka historia kubwa sana katika zile festival ambazo zimewahi kufanyika hapa nchini Tanzania na naamini hata East Africa. Wasafi Festival ya mwaka huu ni moja kati ya festival kubwa mno ambayo wasanii wanabadilika walio wote. Yani ukiangalia show ya G Nako, ukimwangalia Mbosso, ukiangalia Rayvanny, ukiangalia Zuchu, ukimwangalia Diamond Platnumz mwenyewe, TNC na wasanii wengine wote ambao wako pale kwenye Wasafi Festival 2023 wanafanya utofauti sana, haswa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwenye video hii nataka tu nimpe maua Diamond Platnumz kwa engo hiyo kwamba amekuwa msanii ambaye kwenye jukwaa ana creativity ya kipekee ya kubadilisha jukwaa na kuwa na mionekano tofauti tofauti. Kwa hapa anampiga gap kweli kweli Alikiba. Alikiba haoni ndani kwa upande wa Diamond Platnumz kwenye upande wa creativity on stage, eh. Sasa tukija kutazama kwa King Alikiba, ni kipi ambacho na yeye anastahili kupewa maua juu ya shows ambazo amekuwa akifanya mara kwa mara, hususan hii ambayo amefanya Arusha. Kama umezitazama vizuri hizi clip mbili ambazo nimekuwekea kwenye video hii, nadhani mwenyewe umepata majibu kwamba Alikiba ni msanii ambaye anajua kufanya live band. Hana mambo mengi, hataki kutumia sana, yani swala la creativity kwake mimi naonaga kama Alikiba hana sana hizo vitu za kubadilika badilika jukwaani hiki na kile. Licha kwamba mavazi anabadilisha, afanye show na vazi moja mwanzo mwisho, anabadilika kwenye upande wa mavazi, lakini ninachozungumzia yani kupamba jukwaa, kubadilika, dancers kuwa na vitu fulani hivi vya kitofauti, mavazi kwa upande wa dancers. Unajua Diamond hapa Sumbawanga alikuwa kama Mchina hivi, kaingia Kishaolin, kafanya nini, yani vitu tofauti tofauti. Hivyo ndivyo wanapishana au wanatofautiana Alikiba na Diamond. Sasa kwa upande wa King, maua yake anatakiwa kuyapata kwenye upande wa uimbaji. Mashabiki mara nyingi wamekuwa wakipendezwa na show za Alikiba kwa sababu ni msanii ambaye anawapa kile ambacho anakipenda. Hana melody kali, anaimba nyimbo ambazo zinagusa hisia za watu, mioyo. Nadhani ukitazama kwa upande wa Diamond, show yake ina vitu fulani hivi, kwa lugha nyingine unaweza ukasema kama midundo sana, fujo na nini, watu wana bang sana, eh. Lakini ukiangalia kwa upande wa Alikiba, Nyimbo zake anaziimba kistyle fulani hivi ambao watu wanaonekana kabisa wana enjoy sana. Hizi picha ni picha ambazo zimetoka kwenye gallery ya show hiyo ya Alikiba A Town. So utofauti wa Kiba na Diamond Platnumz, mmoja na creativity lakini mwingine anajua sana kuimba na ana uwezo. So nikuombe wewe niwekee sasa comment hapo nani bora zaidi kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. Nikuombe subscribe YouTube channel yetu tuendelee kupeana update mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,